Kutoka Mombasa tuelekee Taveta ambapo familia 800 huko Taveta zimeathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini, huku shule na makanisa kadhaa yakiathiriwa na hata shughuli za masomo zikikatizwa kwa wiki 2 sasa. Aidha, serikali kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu imeendelea kutoa ufadhili kwa jamii hizo, huku hofu ikizuka zaidi kuhusu magonjwa yanayotokana na maji machafu ama maji chafu katika maeneo hayo.
Kumbe hata kule kuna wengine.
Hata shule ilifungwa kwa muda wa wiki 2, watoto wakawa hawaendi shuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama inawezekana tusaidiwe msaada huo, maana hata mashamba yamejaa maji, manyumba yamejaa maji. Kwa kweli tumeumizika na haya maji.
Kama unavyoona nyumba zetu ndo hizo zimejaa maji. Saa zingine hata tunashika hata samaki ndani ya maji.
Shule yetu imefungwa na serikali haitambui mitihani. Kwa hivyo mtihani, hata kama shule iko na maji, serikali haitambui. Kwa hivyo mtihani inakuja tu kwa Kenya mzima.
Ukiangalia kama Kimorigo, takriban vioo 50 vyote vimeporomoka, na kwa sasa maji yale ambayo yanapita yanachanganyikana pia na yale maji chafu. So tunazidi kuhamasisha jamii ili waweze kuhakikisha kwamba wanatumia zile water treatment chemicals ili kuweza kuhakikisha wanatumia maji safi.
Leo tumewaletea gunia 100 za mahindi na gunia 50 za maharagwe, lakini serikali imejitolea mhanga kuhakikisha kwamba hakuna yoyote ambaye atapata njaa kwa sababu ya shida hii.